Singida kwa Simba ni mgonjwa aliyezidiwa, apokei salamu wala pole ya daktari. Kwa maana watu wa mpira wanasema football is a function of distance. Mchezo wa mpira unataka uheshimu nafasi, kutompa mpinzani na wewe kuzitengeneza kiwanjani. Lakini ukiangalia Singida hawakuwa na shauku na hawana shauku ya kuheshimu nafasi. Sio mechi tu, leo wanafikisha goli za kufunga wao 8 wakiwa wamefungwa goli 7. Tafsiri yake ni timu ambayo haina mzani kwenye kucheza. Maana yake sio flexible in the space. Kama unakuwa sio flexible kwenye space, tafsiri yake unazalisha timu yenye shida. Lazima ufinye nafasi na lazima utafute nafasi ukiwa unacheza. Angalia timu ilivyokuwa inacheza. Kwanza Singida wanacheza taratibu sana. Tunasema sio fast paced team. Timu ambayo iko haraka na ina kasi kwenye kucheza. Hicho ni kitu ambacho kwao kiko wiki. Lakini unacheza na timu kama Simba ambayo ina kasi. Kasi yake Simba sio ya kudumu, lakini zile nyakati wanazokupa kasi, kama unakuwa unacheza kama Singida, mgonjwa uliyezidiwa, upokei pole wala salamu ya daktari, matokeo yake ndio mechi inakwenda kama hivi. Lakini hata mwenendo wa Singida pengine katika msimu mzima, na sikutegemea makubwa mimi hawa mbele ya Simba, isipokuwa tu nilidhani watabadilika, lakini bahati mbaya sio timu inayocheza kwa kasi, sio timu ambayo inakuonesha wana shauku ya kupambana kiwanjani kwa ujumuifu, kwa sababu unaona individualistic, wasema individualistic, yani wako binafsi mno kwenye timu kucheza. Kasi sio kubwa kwenye kumiliki mpira, kasi sio kubwa kwenye kutengeneza nafasi, kasi sio kubwa kwenye kutumia nafasi. Kwa hiyo ni timu ambayo inacheza na namna inavyocheza, yani kama mtoli ulivyokuwa mzito, nyama unazikuta chini. Kwa hiyo matokeo yake kama mtoli. Sasa namna wanavyocheza ndio tu. Lakini kongole kwa Simba wao wenyewe, kwa sababu walikuwa wanafanya makosa na kuyarekebisha kwenye timu. Walikuwa wanafanya makosa na kuyarekebisha. Kuna wakati wanakuwa disorganized, lakini wanarudi kwenye kuwa na good organization, kwa maana kwa sababu wao walikuwa wanasoma mchezo. Lakini Singida iliko tatizo. Tatizo la kwanza la Singida, nina wasiwasi hata dawati, hata idara yao ya ufundi, kwa sababu nilikuwa natazama upande wa kushoto wa Singida, wameruhusu Simba watengeneze hatari nyingi, na unaona makocha hawatatui tatizo. Sasa ikishakuwa timu iko hivyo, manake uiangalii timu, unakuja na idara ya ufundi ya timu. Nimesikia wana sporting director hawa Mwibu Kanu sijui nani. Sasa wao huwa wanasimamia nini benchi la ufundi? Timu kama inajirudia makosa hayo hayo walivyocheza na Simba Yanga hivyo hivyo, walivyokuwa wanacheza mechi za kimataifa wako hivyo hivyo, kocha yuko hivyo hivyo, maana yake hamuisaidii timu. Yaani ni msaidizi wa mganga ambaye atibii wateja. Sasa kama uko msaidizi wa mganga ambaye atibii wateja, madhara yake ndio kama. Kwa hivyo hawa ndio hiyo tumesema tayari. Hawachezi katika mkakati wa wazi wa timu, hatuoni yale mapambano kiwanjani, reaction speed. Lakini nje ya reaction speed hawaheshimu mchezo wa mpira. Sababu mchezo wa mpira lazima ucheze football pressure, lazima mtengeneze shinikizo katika kuweka mkakati chanya kiwanjani, mtengeneze shinikizo kuwafanya wapinzani wawe hasi kiwanjani. Hamtengenezi shinikizo, sasa mtajiletea shinikizo. Ndicho ambacho nimekiona kwa namna ambavyo wamecheza mechi hii.
Kuna matukio ambayo yametokea ndani ya mchezo huu. Singida walistahili kupewa penalti.
Ni dhahiri kulikuwa na makosa ya wazi ambayo yalikuwa yanapelekea Singida penalty. Bahati mbaya tatizo la waamuzi wetu ni lile lile, ni harufu jalalani, lazima utaikuta. Yaani uende dampo ukose harufu, ndio waamuzi wetu kama dampo, huwezi kukosa harufu. Madhaifu makubwa ambayo yapo tu yamezoeleka na imekuwa ni kawaida, lakini bahati mbaya makosa wanafanya dhidi ya timu za kawaida. Sasa hii pia linaumiza, japo kuna makosa mengine tunaona, lakini waamuzi wetu ni dampo, kukosa harufu huwezi. Waamuzi wetu ni dampo, huwezi kukosa harufu. Mambo ndio hayo hayo kila leo. Kwa hivyo haya ni makosa ambayo yamezoeleka kwenye timu zetu na tumeyaona mara nyingi. Lakini wakati mwingine watu wanahisi vibaya sasa kwamba kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini mnadhani makosa yatakuwa zifanyiwe timu fulani, zingine zifanyiwe timu? Kwa ni makosa ya kiuamuzi. Lakini kwa kweli Simba wanahitaji pongezi kwa sababu wao ndio walioanza kufunga wakarudishiwa goli na wakajipa utulivu wakashinda. Na unaona magoli yao waliofunga ni mazuri, ni magoli ya kimkakati pengine ambao wao Singida wanaonekana hawana mkakati. Ni moja ya timu unaangalia mechi yao una wasiwasi wanamalizaje mechi. Yaani makosa makubwa. Na ukisema ni miongoni mwa timu ambayo ina wafanyakazi hewa, basi dawati la ufundi ama benchi la ufundi la Singida ni wafanyakazi hewa. Timu inafungwa goli 8 inashinda goli 8 inafungwa goli 7. Maana yake mnaenda kuzima moto kwa jirani wakati kwenu unaungua. Ni shida kubwa.
Upinzani walionyesha Singida dhidi ya Simba, pengine Simba ile wanaosema imejipata, umeonaje Simba siku ya leo?
Walionyesha upinzani usiotimilika. Kwa hivyo wakati mwingine kuwasema kama walikuwa wametimia sana Singida ni makosa, kwa sababu hata aina ya magoli wanaofungwa ni makosa ya wazi ya timu, kwamba mnacheza katika makosa ya wazi. Tunaweza kusema wana uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini Singida haijawa timu bado. Haijawa timu, na hasa safari hii haijawa timu. Haijawa timu.
Unaona mchezaji mmoja mmoja anajipambanua, lakini kucheza kama timu tunasema shauku ya kutafuta mpira kiwanjani, shauku ya kuzuia nafasi, shauku ya kutengeneza nafasi huioni katika muktadha mpana, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu kama nimesema, wanasema football is a function of distance. Nafasi kwenye mpira wa miguu ndio vitu ambavyo vinapewa nafasi. Sasa kama mwini amuitazami nafasi, manake mnajipaje nafasi? Kwa hivyo wanacheza katika mtindo ambao wanajipa wakati mgumu.
Simba namna leo tumeona Ahoua ametangulia kufunga goli ndani ya Simba, lakini baadaye akafunga goli la pili Elie Mpanzu. Unawazungumziaje wachezaji hao? Pengine Simba sasa katika eneo la kufunga wamekaa vizuri?
Simba wanalo tatizo. Simba wanalo tatizo kwenye eneo la ushambuliaji. Hawaanzi na mshambuliaji halisi. Maana yake ni geto la msela bila kibatari. Safu ya ushambuliaji ya Simba ni geto la msela bila kibatari. Msela anachoangalia ni kitanda chake ajitupe alale bila kujalisha katandua asubuhi au kafanyaje. Hiyo ndio kitu ambacho nakiona kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba. Wanahitajika kuwa na mshambuliaji halisi mmoja mbele ambaye anaweza kuwapa faida kubwa. Kwa mfano, Mwangosi alipata mipira halisi ya kiushambuliaji, lakini bado hana ukomavu. Kwa hivyo kama watapata mshambuliaji halisi pia itafanya mizunguko ya eneo la mwisho ya usahihi zaidi. Utaona zinapigwa close, lakini panakosekana mtu sahihi ambaye anaweza akawa na akili ya kuitazama nyavu kwa umakini. Sasa huku ni kuzungumza kwamba timu hii bado kwenye kushambulia ni geto la msela bila kibatari. Simba kwenye ushambuliaji wanahitaji kupata mshambuliaji halisi, lakini kwenye namna ya kutengeneza nafasi na kutafuta nafasi eneo la mwisho wako super kwa sababu wana kasi. Simba wana kasi. Ndio kitu ambacho kinabeba. Ni miongoni mwa timu ambayo inacheza kwa kasi sana kwenye kushambulia. Tena naweza kusema timu zote za NBC Simba wana kasi sana kwenye kushambulia. Wana wachezaji wenye kasi sana. Kosa tu ni kwamba panakosa mshambuliaji wa mwisho mtulivu ambaye ile kasi imalizike kwa usahihi. Sasa mwisho wa siku inakuwa kama wanasema mbio za panya, sasa mbio za sakafuni huishia ukingoni. Lakini kama watapata mshambuliaji halisi mbele, kasi yao itakuwa na tija sana eneo la mwisho.
Simba nini kinawashinda? Kwa maana wamekuwa wanakosa mwendelezo wa kasi ambao wanaanza nayo mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Kwa nini wanakuwa wana break pale kipindi cha pili?
Spidi yao wanaoitumia hawabadilishi staili ya kucheza. Unajua football lazima uweze kutunza energy kwa staili ya kucheza. Mnapotengeneza pasi ndefu nyingi, maana yake mnataka mkimbie eneo kubwa kwenye kushambulia. Lakini wakati mwingine lazima muwe na mitindo kwenye kucheza. Wanasema defensive variations sijaona kwao. Na attacking variations sijaona kwao. Kocha Barker anataka sana timu yake ifanye free flowing attacks. Lakini lazima ukumbuke mtindo wako wa kushambulia ndio unakuwa mgumu kujilinda. Ndio maana unaweza ukaona wakishambuliwa wao kwa mipira mirefu mnawakuta disorganized sana. Wanawapa hatari sana back four yao. Kitu ambacho pia kinatokana na staili yao ya kucheza. Lakini wachezaji wao ile energy ya kushambulia inakuwa haifanani na energy ya kujilinda. Kwa nini? Maana yake wakati mwingine mkiwa mnacheza mtunze energy katika mtindo wa kucheza, game model. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kinawasumbua kwao. Staili yao ya kushambulia wakati mwingine inawafanya wawe mbali mbali mno, namna ya kuja ku tweak back au namna ya kufanya ku switching off play. Namna gani mnabadilika sasa kujilinda pindi ambapo mnashambulia. Haya ni maeneo ambayo nadhani timu yao inatakiwa ibadilike, kwa sababu ufinyu wa nafasi mnatakiwa muutengeneze mkiwa hamna mpira. Uwazi wa nafasi muutengeneze mkiwa na mpira. Sasa wao wakitengeneza uwazi na nafasi na mpira, hawatengenezi ufinyu na nafasi bila mpira. Wachezaji wao wengi wakiflow kwenda mbele, namna wanavyobadilishana kushambulia sio wanavyobadilishana kurudi kujilinda. Tazame Kapombe, namna anavyoongezeka mbele ni mgumu sana eneo lake, mipira ikipigwa hapati msaada wa mtu kumsaidia nyuma. Kwa hiyo unakuta timu ambayo inacheza bila mzani wa matukio kwenye ulinzi. Simba wanacheza bila mzani wa matukio kwenye ulinzi ambao pia wakati mwingine ni hatari. Na ndio maana kwenye mchezo huu walikuwa wanaonyesha hiyo hatari. Japo ndio anaruhusu goli kwa sasa kwenye ligi tangu wamefungwa na Mtibwa. Kwa hivyo ninachokiona ni kulipunguza hilo. Lakini kama litaendelea kwa hilo na kukutana na timu ambayo pia tunasema ni fast paced team, fast paced team, wanakusumbua kwa sababu mwisho wa siku watakuwa wanakupata kwenye transition, umekuwa disorganized sana. Hicho ndio kitu ambacho nimekiona kwenye mchezo.
Unamwona mwalimu Steve Barker akiwapa ubingwa Simba?
Ubingwa bado, ubingwa umekaa katika jicho tofauti kidogo. Ubingwa bado uko katika jicho tofauti kwa sababu ubingwa huu Young Africans alama 5, si timu ambayo unaiona imeteteleka, si timu ambayo unaiona itateteleka, na zaidi unaona wanaendelea kupata utulivu. Na mbaya zaidi Yanga ubingwa wa msimu huu unaona utakuwa tofauti na msimu uliopita. Safari hii ubingwa unaweza kuwa alama nyingi. Msimu uliopita nakumbuka tofauti ya alama moja kama sikosei. Msimu huu unaweza kuwa alama nyingi kwa sababu ya pressure ubingwa na timu zinavyotaka utulivu. Kwa hiyo sioni maajabu sana kwamba inaweza kaleta ubingwa, lakini nilikuwa nategemea pia kasi ya Simba kuendelea kushinda mechi zake pia ziambatane na dua. Yaani Simba watapata ubingwa unaoambatana kucheza vizuri na dua.
Kucheza vizuri na dua ili waombee Young Africans wapoteze poteze michezo hiyo na pengine wakakutana na wao wenyewe ukaamuliwa mechi ya dabi. Lakini kwa haraka haraka katika hizi mechi zijazo sioni mahala ambako Young Africans wanaweza wakapoteza mechi kirahisi. Hata mechi ya kesho Young Africans dhidi ya wale Tanzania Prisons, mimi naona Tanzania Prisons kule Tabora ilikuwa ni kukwepa kipigo tu, yani kujaribu kutoroka kipigo, lakini siwaoni kama wanaweza wakafanya kitu tofauti sana dhidi ya Young Africans.
Tutazame mchezo huu wa kesho utakuwa ni mchezo wa aina gani ukitazama Young Africans namna ambavyo wamehangaishwa kupelekwa huku mara hawaelewi kinachoendelea dhidi ya mchezo huo, unadhani itakuwa ni mchezo wa aina gani?
Tanzania Prisons na Yanga ni maji ya tenki kumimina kwenye diaba. Lazima maji ya tenki kumimina kwenye diaba. Litajaa na hayatatosha, yatamwagika chini. Kwa maana sioni Tanzania Prisons kuwa tofauti sana. Na watazama kama ni maji ya tenki kumimina kwenye diaba. Ni kweli tumewaona wamecheza na Azam, lakini Yanga anapokuwa aggrieved nyakati kama hizi, anaongoza ligi, wewe uko nafasi ya 15 alama 13, mwenzako yuko nafasi ya kwanza alama 29, ana safu ya ushambuliaji bora, ana safu ya ulinzi bora dhidi ya timu yako inayoruhusu mabao mengi. Maana yake ni kwamba hata ung'ate meno inabidi ung'ate meno kisawasawa. Yaani Tanzania Prisons inabidi wawe na fizi za, wanasema wawe na fizi za fisi. Ngumu mno kung'ata mpaka mfupa, kitu ambacho hakiwezi kuwa hivyo kwenye mechi kama ya kesho, kwa sababu tegemea itakuwa ni mechi ambayo inahitaji matokeo ya usahihi sana, hasa kwa timu kama Yanga Africa. So, wakati mwingine wakubwa hao hawataki kucheza vizuri, wanataka kushinda vizuri. Ndio maana watu hawajui tu kipindi hiki sio cha kucheza vizuri, ni cha kushinda mechi, kwa sababu natafuta ubingwa. Ndio kitu ambacho wanakitazama.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.